Mkubwa wenu kwa hii kazi ni nani?
Anaitwa Kevin Bahati.
Kevin Bahati.
Ndio.
Anakaa wapi?
Ruiru kama Kiss, ni mwimbaji.
Ha?
Ni mwimbaji.
Mwimbaji ya wapi?
Ruiru, anaishi Ruiru kama Kiss.
Ni mwimbaji.
Yeah, anaitwa Bahati.
Ameajiri watu wangapi?
Ni wengi.
Watu wengi.
Ndio.
Mnafanya hii kazi kwa kaunti ngapi?
Nairobi, Machakos, Eldoret na Nakuru.
Hicho kikundi kinaua watu.
Ndio.
How does it happen?
Wanachukuliwa hospitalini. Kisha tolewa figo ndo wanawekwa kwenye magunia. Kisha wanasafirishwa.
Wanapelekwa hospitalini. Wakifika hospitalini wanatolewa figo.
Ndio.
Figo inaenda wapi?
Zinaenda kuuzwa.
Lastly, mlifanya wapi?
Tulipeleka Yala, River Yala, iko hapo kwenda side za Migori.
Mwili wa watu.
Ya ilikuwa gunia mbili.
Gunia mbili.
Ndio.
Gunia mbili ilibeba watu wangapi?
Siwezi fahamu, lakini haiwezi kuwa ilikuwa imebeba watu wawili pekee.
Watu wazima ama watoto ama wa youth?
Mayouth, wasichana miaka kuanzia 20 hivi kuelekea mwisho 25.
Hawa wasichana mliwapata kwa njia gani?
Walikuwa wameahidiwa watapelekwa kazi Marekani.
Waliambiwa watapelekwa kazi ya Marekani.
Ndio.
Na nani?
Kuna rafiki yangu anaitwa Santos, alafu na mkubwa wa Eldoret anaitwa Dr. Abdi.
Dr. Abdi.
Yeah.
Ako Eldoret.
Ako Eldoret, hospitali inaitwa OAX.
Hapo ndo walipelekwa ili waende wasafirishwe Amerika.
Walikuwa wamedanganywa wanaenda kufanyiwa scanning na check up ya mwili.
Inaitwa, wanaitanga nini? Wanaoenda Saudi Arabia, medical.
Yeah, medical check up.
Mnapelekwa hapo ndani kufanyiwa medical check up, alafu hawarudi.
Hawarudi.
Ukikataa kuingia, ukisense danger.
Utafosiwa kuingia.
Ha?
Utafosiwa kuingia. Maana ushafika.
Hawa wasichana wawili ninyi ndio mliwapeleka?
Yeah, mimi na rafiki yangu anaitwa Santos.
Mliambiwa wapeleke kwa medical.
Yeah.
Mlipofika hapo mbele,
Si waliingizwa hospitalini, si tukabakia kwenye reception. Baada tukakaa, ndo hiyo kesho yake usiku ndo tukaondoka mida ya saa 2 hivi. Ndo tukaondoka na mizigo.
Mizigo ni mwili wao.
Ndio.
Kama ni hospitali baba, hii mzigo inatokaje kwa hiyo hospitali?
Unatumia mlango wa mochari.
Mlango ya?
Mochari.
Watu hawaoni.
Gari inaingia na reverse mlango wa mochari.
Ha?
Gari linaingia na reverse kwenye mlango wa mochari.
Na reverse Kwa mlango ya mochari.
Ndio.
Alafu wanachukuliwa na gunia wanawekwa huko ndani.
Ndio.
Sasa we kazi yako ni gani?
Ilikuwa kusafirisha.
Kusafirisha.
Ndio.
Mnatumia gari aina gani?
Kwa safari zote tumetumia Noah.
Unapeleka wapi?
Ya kwanza tulipeleka huko Masailand, huko PCA, huko Mwiki, Kasarani.
Alafu nyingine?
Yala.
River Yala.
Ndio.
Umefanya hii kazi mkisafirisha mara ngapi?
Safirisha karibia mara 4 hivi.
Mara nne, mara nne tu.
Ndio. Mara nne kusafirisha, alafu kutoka nyuma nilikuwa naleta mtu.
Kutoka nyuma ulikuwa unaleta watu kwa hiyo hospitali wafanyiwe check up medically, alafu hawarudi.
Ndio. Ndio, karibu. Ndio, nimefanya.
Ni wasichana wa mtu tu, watoto wa mtu tu.
Ni watoto wa binadamu wamezaliwa jinsi nimezaliwa.
River Yala mnawarusha kwa maji ama mnawapeleka namna gani?
Ndio, so, tunarusha humo ndani kwa hizo mama karibu na hiyo maji, karibu na waterfall. Alafu unasukuma unaanguka kwenda huko. Kisha tunarudi.
Na mnatembea na nani hapo mkubwa wenu?
Hassan.
Hassan.
Ndio. Naitwa Hassan Pakit.
Wanaoenda Qatar medical check up, mambo ndio hayo.